Aliyekuwa mwanabondia wa kike Conjestina Achieng, akijulikana na wengi kama Conje, hii leo alipata kutoka hospitalini baada ya wahisani wema kuweza kumlipia gharama ya hospitali ya shilingi 500,905. Hata hivyo, kama anavyoripoti Hussein Mohammed, Conje alionekana mwenye ari na nia si haba katika maisha yake ambayo yamekuwa na panda shuka za maradhi tangu aachane na masumbwi.
Ana miaka 36, alikuwa mwanadondi maarufu kwa wengi kupitia michuano yake. Conjestina Achieng almaarufu kama Conje aliwavutia wafuasi wake kwa hanjam alizofanya katika ulingo wa ndondi na kuweza kuwapiku wenzake, lakini maradhi yakamwandama na mwanabondia huyu amekuwa akiugua kwa muda, na kwa sababu ya hali duni ya maisha iliyomzonga alikosa kugharamia fedha za matibabu ya hospitali ya shilingi 595,000. Lakini hospitali hiyo kwa hisani ikaweza kupunguza fedha hizo kwa asilimia 10. Licha ya hayo yote, wahisani wema walijitokeza na kuweza kumchangia fedha hizo. Mkewe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliweza kutoa 50,000, huku gavana wa Nairobi Evans Kidero akitoa 100,000 na Sam Wakianga akitoa 300,000. Kwa pamoja wahisani wema, familia na marafiki walikutana kuchangisha shilingi 780,000.
The Ministry of Sports should think of what they should do for Conje, because with us we have done our part. And being that we have done our part, Conje, what Conje now needs is if they can even, she can get a support in the area of having an academy of where she can manage to coach the youth on boxing. Then
Hata hivyo, Conjestina alikuwa mwenye matumaini si haba katika mustakabali wa maisha yake.
Ningependa niambie all the government, me as a hero, that I'm not died. I have not died from boxing. I'm still alive and I'll still continue with my boxing.
Kauli mbiu yake ilikuwa ni penye nia pana njia, huku akiwa na maono makubwa ikiwemo kurudi katika ulingo huo wa dondi na kuwaridhisha Wakenya kama alivyoweza kufanya hapo awali. Hussein Mohamed, KTN leo Jumamosi.